WaGwaN mDAu. This is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza Twitter 3 Menami. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
WaGwaN wadau.
WaGwaN wadau.
WaGwaN, mimi mdau ama
Jinx. Jinx.
Jinx, jinx.
eh.
Ukijinx hivyo na msee nafasa unavaa boxer yake.
Hey.
Ewo, sitatoshea. Mse tumejinx na yeye anakaa anapiganga vitu fulani crazy.
Ish.
Sasa ndio.
Hapo amekuchukua. Nakufeel.
Namsikia. Namsikia. Piga hiyo mdomo, nataka kupiga. Nataka kupiga mpaka ishe sawa.
Lakini kwa siku dana ametupikia tu mayai vizuri. Mayai mingi tamu vizuri. Alafu bei zingine na parana dana anuka tu nyama. Nashangaa, hey Dan.
Kuna perfume ya nyama.
Hey, Dan.
Ati?
Kuna perfume ya nyama.
Hiyo nyama mbona hukutupikia hiyo time? Umekula nyama saa ngapi Dan? Mbona unanuka?
Kuna perfume ya nyama?
Hujasikiaga ni mingi. Hata ukitaka unuke tu matumbo tunaweza kuwekea matumbo.
Eh.
Mtu anaweza taka kunuka matumbo.
Watoto yako.
Niko hapa na Lambo. Nitabai Lambo nikibai Benz. Wanasemaga? Sijui ati Trevor manze hata waibai Lambo. Ai tulia niliwatchingi Lambo.
Piga zote, piga zote.
Mlambo.
Uko sawa, uko sawa, uko sawa.
Aka gari Monty niliokota kwa stairs.
Huyu jamaa ananyang'anya watoto toys huyu. Kuna toy ya Troy imepotea?
Kuna.
Huyu jamaa anakona watoto.
Nilijua hii nugu italia tu ati nyofu.
Siku nayo.
Huyu jamaa ni mjinga, ananisupporting hata kwa upuzi bwana.
Hii niliokota kwa staircase.
Huyu jamaa alinyang'anya mtoto toy.
Hey, Trevor.
But nikafiam. Siwezi rudisha.
Unajuanga ile ngoma fulani ya Rick Ross ile yenye ule dem anamwambiangaje kianza?
Sijui ngoma ya Rick Ross.
Ile ya gari, ile ya gari.
Anamwambiaga
Aston Martin.
Aston Martin V8.
Unajua hiyo scene, nipigie, unanipigianga kila time.
Unaniua.
You know go get that car one day.
Ah, unanseti.
Unajua hiyo shit.
Ah, najua hiyo kitu. Anamwambiaga don't worry Ricky, you're gonna get that car. Ricky anamwambia boss.
Boss.
Alafu inaanza vida sasa Rick Ross.
Inaanza vida tin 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 tin.
This is how Si uniimbie sasa mimi nakuomba.
Sasa
Akuimbia zi. Akuimbia je?
As in
lakini Dan utaniua.
hiyo ngoma inanikumbushanga, as in check tunafaa kuwa tu visionary, as in kuna watu hata aminia dream yako sahi, lakini wewe usichoke kuaminia dream yako.
Ay.
We focus na. Si lazima kila mtu aaminie kitu unadu, si lazima.
Okay.
Hizo ofisi umegonga na hiyo proposal wakakata kufungua, si eti inamaanisha proposal yako ni upuzi.
Okay.
Kuna msee mmoja ataaminia hiyo shit yako na itawaka.
Umespeak.
Juu mimi nakumbuka kuna time manze tukianzanga content na tukasema, nyi fuck. Hizo mambo zenu za kufanya video bila shati hakuna mahali mtaenda.
Kuna msali aliniambiaga ati hiyo vurugu ni mingi, hiyo vurugu ni mingi. Najua ni mingi lakini wananichukua.
Cheki, aminia shit tunadu manze. Si msee mwingine akamkuaminia kitu tunadu, wewe aminia tu kwanza. Kama unaicheki utaidu.
You are your number one fan.
Be your number one fan.
Ah, umekuwa mdeep lakini nimekufeel.
Lakini hivyo manze, ukiwatching hiyo ngoma ya Rick Ross hiyo manze utanifeel. Utanifeel. Ako kadem ndo kwa umwaminia, alafu hiyo day huyo jamaa anatokea na hiyo gari.
Nakufeel. Alimwambia itakuwa tu sita mimi na wewe.
Pekee. Lakini by the way, usifeel vibaya ukipunguza seats kwa hiyo table yako. Acha zipunguke.
Unajua Jay-Z usemaje?
Jay-Z usemaje?
Jezi semaje?
Yeye usemaje? Bwana. Hiyo upuzi unataka kupiga hapo.
So amjui kwanza.
Ah, si
Mimi sijui.
Sawa.
bwana.
Wasichana, kuna mwenye ashaniambia ati niko kwa mama.
Lakini
Wasichana pia siku hizi.
wasichana lakini ni crazy.
Uko kwa mama aje? Huwezi kuwa kwa mama Kilimani.
Mimi usikia demi
Hakuna mama kwa Kilimani, si ndio Monty? Tu agree tu.
Na
Hakuna ati kwa mama Kilimani.
na Kilimani moms.
hey.
Hao wana watoto ni Kilimani moms.
Okay.
Bonge. Huwezi niambia Monty uko kwa mama alafu ati Kilimani kwa mama.
Nakusikia.
Hapana.
Na umeshave kwa mama.
Hakuna. Huwezi kwa wasichana siku hizi ni waongo. Kuna mwingine aliniambia kama niko TikTok hatuwezi ongea. TikTok is childish.
Alikwambia hivyo?
But madem ni crazy juu kuna dem mwingine alikata kuongelesha boy wangu ati juu boy wangu alipull up kwa area yake na cab ya red.
Eh?
Ati akamwambia, "Ah, mwanaume unakujaje na cab ya red jo?"
Sasa nafaa kufanya nini?
As in wanawake wako tu na lot manze, mimi sijui ni mbana nyinyi.
Ni repaint. So mi nafaa kudu nini? Nikishaitisha cab ya red ndio ikuja, mi nafaa kudu.
Unafaa kata hiyo cab.
As in
Hii cab yako kala yake sijapenda. So itabidi ni cancel, nitishe ingine.
So niitishe ingine. Alafu ndaitishe ingine nichelewe.
Hapo uko on.
ati you're not masculine enough, unakujaje na cab ya red?
Gari ni kibla.
Mtaniua, mtaniua.
Tumedunga black ndani ya G-Wagon.
Gari ni kibla yako safi.
So gari ya red si masculine.
Ni kama ni hivyo.
Ama juu ni cab. Ingekuwa Mercedes ya red ingekuwa na shida.
Lakini
Wewe mwenye boy.
Wewe ni mwenye dema mwenye boy.
Mwenye boy, dem gani? Wewe mwenye boy.
Cheki hater, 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 chill. Daily hater ana hate. Hadi kwa story za kuimagine hater bado ana hate. Hey, fuck.
So ni mbaya tu kama ni cab.
Mi sijui.
Hizo vitu zianza kitambo. Hiyo mambo ya sijui tuko na watch kali sasa ati uko shule uko na watch kali dem sana hang out na wewe sasa. Ate mbona hang out na Dan ako na watch nyingine hapo.
Mi manze Charity aliniacha. Charity Kingili aliniacha juu kuna boy alimpatia saa
Hii ni ukiwa high school, primary.
high school manze.
Ati alikuwa anaitwa?
Charity Kingili. Budake ni mwalimu, ako Kapsasur.
Kocha juu kuna mtu amempea saa. Wewe ulikuwa na saa lakini but ungempea. Ulikuwa na
Siko na
Huyu hakuwa la
saa kwanza.
saa.
saa, kwa la saa atoa wapi saa?
Saa nilikuwa nishakula.
Atanunua saa la chakula.
Wiki ya pili nilikuwa nishakula saa. Saa nilikuwa na buying ka investment. So nikifika shule si ni mafala, niko huko Kibori. Kibori sinauza hiyo saa double the price. Kuna fala anadai.
Unauza?
Hey.
Kwani ulikuwa unabaingi saa za dongapi za unauza shule?
Bro, cheki. Investor vibe.
Sasa ulikuwa na bag za dongapi lakini?
Ndio sana nauliza investor, ulikuwa una invest dongapi basi? Niulizaje?
Saa ilikuwaga punch.
Saa ya 500. Hiyo ni saa.
Unajua ni when?
Usikwage hivyo.
Unajua ni when? Na unajua anasoma wapi?
Mimi sio ndio ulikuwa shule? Kibori umesema.
Kibori saa ya punch hujui inafanya nini?
Kuna mahali saa za punch.
2015 bro, 2012.
Tulia, umekasirika.
Situli, nimekasirika.
Umekasirika. Kuna mahali wanauza saa 500.
Siende country bus unapata hata ya 150.
Saa na unavaa unasema niko na watch.
Saa hizi, saa hizi.
Sasa anafaa semeaje?
Niko na 150. Uko na watch aje?
Check, lakini nikwambie kitu Monty, kuna kitu nimediscover juzi juzi. Kuna msee anaweza kuchukia, msee anaweza kudislike, msee anaweza kosa ku vibe na wewe, lakini msee asikuwe na machungu na wewe. So unaona kaa saa hii kwa hii conversation nimenotice Trevor ako na machungu na mimi. Hii machungu najua inakujangaje?
Sijui.
Huyu msee hata aone kitu positive kukuhusu, kuna kitu negative ako nayo ndani yake juu ako na machungu na wewe. Una get? Juu kama hiyo time ni 2012, saa ya punch.
Ewe, unaenda ukinipasha lakini napokea.
Napokea kwako. Baba, napokea kwako.
Nimekubali basi.
Unaniget?
Mimi nakuget.
Kuna msichana mwingine mnaona wako na machungu na mimi basi siwezi msaidia.
As in msee hata machungu msee usema hadi vitu zenye haziko.
Siwezi msaidia, aendelee tu mpaka akonde.
Unaweza kuwa enyewe tulikosana, si ndio? Tulikosana, mimi na yeye tulikosana. Sasa unaenda kupiga story na Trevor, si ndio? Lakini najua tulikosana labda juu nilikudai deni yangu. But ukifika huko naambia hata huyu jamaa anakuwaga shoga. Huyu jamaa nilikuwa naye siku nyingine akalamba lips mara 4.
Nini?
Huyu jamaa ni shoga. As in, cheki, uko na machungu na mimi.
Then nafaa naangalia lips vile nalamba.
Umefanya hiyo kitu ya kuongelea lips ni kalamba zangu.
Inakuanga hivyo. Inakuanga hivyo. Inakuanga hivyo, inakuanga hivyo.
Hadi nimelamba tena.
Msee akilianga lips zimekauka. Ama story ya umeparara hadi unajiangalianga. Ama pia mimi niko kwa story.
Utajanga lips. Lazima ujilambe.
Lazima msee alambe.
Kama huwezi jilamba.
Lakini lips kuna vile huwezi ji convince.
Niko sure hata sasa msee anawatch amelamba.
Msee akisema ati unakaa uko njaa juu umeparara lips. Wewe mwenye hapo kando una feel tu yani ametarget zako but indirect.
Sasa pia una lamba zako.
Kuna vile unanikujia. Na labda tu zimekauka tu.
But kukauka lips inakanga tu sign of njaa.
But wewe umeona mtu anakula kuku wet fry, si ati kuku imekauka.
Inaweza kuwa nini ingine? Na hakuna mafuta inaguza hata lip.
Lakini lips zinakaa pale.
Huyu jamaa
Basa unajua hiyo iko ya kila mtu. Yesu kati pia umekula kuku.
Si lips zangu zinakaga tu hivi.
We labda tu uko njaa.
Lips zangu zinakaga, lips za huyu jamaa kuna chama hazikuwaga on lips zako, si ndio?
Ama
Usiangalie hivyo.
Acha kunishika.
Ah, ni
Unashika nani? Na kichwa yako.
usikwage, ona. Unakumbuka hiyo time lakini.
Lips zangu ni big, lips zangu ni big. Hadi nikilamba siwezi lamba zote, yote hivi.
Ah. Lips
Lakini hujajibu swali yake.
Nini Monty si anajua?
Ati Monty umeuliza.
Hakuna. Monty, piga kitu kingine nini?
Lips za huyu jamaa kwa time.
Nini sasa Monty? Lakini
Ah, tuko pamoja. Ah, tuko na yeye. Hata na huyu jamaa anapenda kuchachisha.
niko sure hii point niko sure hii point unataka kusema iko
Hata ingekuwa mimi angefanya tu hivi.
Hujawahi kata kuitikia.
related to my lips.
Aje sitaongelea lips.
Ni story tu ingine. So mpaka yangu ikam ndio story ifike lazima kuna mimi naonanga hater
Monty ati mimi najuanga first stage ya change ni acceptance. Ukisha accept uko sawa.
but ya ukweli Monty, huyu jamaa si eti nikijibu sasa ufeel eti nimesikia advice yake eti nikachange. But
Ani hivyo imewaka. Monty unaona?
huyu jamaa atajifeel ameni advice.
Limewaka. Naona nilikuwa nakwambia wewe unajua Jay-Z alisemanga nini?
Ah, sijui.
Imewaka.
But ya ukweli nishakuwaga na dry lips hadi mimi nashindwa fuck ni mbana bora.
Ah. Lips za huyu jamaa
Mimi najua hiyo shida ni ya nini.
Nini si nishakubali tena unaenda kwa detail. Tuongele vitu zingine bana.
Sio unachukua kisogo yangu lakini mara ngapi unachukua kisogo yangu?
So unalipisha.
Hadi siwezi jitetea juu huyu jamaa anasema ati kisogo yangu ni nimeweka dread ya kufunikia kisogo tu.
Sasa ni about kulipisha.
As in sitakage dread.
Si ni ukweli?
Na mimi huyu jamaa okay sawa kisogo number 1 kisogo niko nayo. But pia dread napenda tu dread.
Niko nayo. Oh.
Unaget? Napenda tu dread, unaona? Si unaona kama uko na ukinichukua yangu inakubali.
Naoni
Huyu jamaa lips zake kitambo before tukue on kidogo.
hata si kitambo.
Hata saa hii tu.
Hata saa hii tu bado tukikaa
Saa hii ni vile amekula.
Siku hizi umeimprove.
uniangalie.
Ni vile amekula, si tumetoka kula saa hii.
Nikwambia hata na sunyamaze.
Oh.
Ameimprove lakini hiyo time
Juu tumetoka kula.
Sasa mtu mwingine akipiga story ndio inakuwa tamu.
sasa ndawaambia kitu ama nisiwaambie?
Tuambie.
Lakini umekuwa kwa zangu, so ni about history yangu ama kuna ingine?
Sawa basi, sawa basi. Au umenichukua. Ah, sawa.
Gari yangu imecrash. Imeenda wapi overturn?
Mtoto mpumbavu.
Ade crush na.
Yes. Ushasahau.
Lips zangu zimeparara.
Lips za huyu jamaa ziko sawa siku hizi. Siku hizi uko on.
Kuna.
Kitambo zilikuwa anatoka damu, anakaa tu hivi.
Lips zina parade unatoka damu.
Manze ni mbaya.
Alikuwa anatoka damu.
Hiyo unajua sasa.
Anakalamba tu tunaendelea. Unajua sana ni best yangu sasa tuaje ni best yangu.
Okay.
We ngoja. Kwa nini zinatoa damu?
Mtu chini.
Wewe tulia. Monty endelea.
Hiyo unajua inaweza kuwa si kosa food peke yake.
Na nini nyingine?
Tulikuwa tunaishi na yeye.
Na nini nyingine?
Inaweza kuwa si kosa food peke yake. Juu ndio lips iparare.
Lakini tulikuwa tunakula, si tulikuwa tunakula.
Tulikuwa na uma uma hapa na pale.
Si umauma tu,
Kumauma hapa na pale si kukula bro.
hauwezi uma daily. Kumauma hauwezi uma daily.
Kumauma hapa na pale.
Unajua unaweza lia tunakula kula hapa na pale. Okay, hiyo tunaweza kula 2 meals in a day.
Ati tunaumauma.
Uma uma ni uma leo, kesho hata uma tena kesho kutwa.
Ati umauma alafu unajua ni hapa na pale.
Kwanza kuna ya kupewa.
Hatujui tamita kama but tunapiga tu. Sasa tulikuwa mbaya, tulikuwa tu mahali.
Tulikuwa mbaya, usidanganye bro.
Tulikuwa tu mahali.
Tulikuwa mbaya. Sikuponi ya kukula ugali na mayai tulikuwa mbaya bro.
Huyu jamaa
Nadhani hiyo ndio kitu. Nadhani hiyo ndio meal mimi naweza unda tu smart mzuri yenye hadi nikwambie tulia.
Kuna ugali na mayai
ugali na mayai.
Unajua hizo?
unaambia nani atulie?
Nasema in terms of
Hakuna, mimi naelewa, nishaelewa kitu umeniambia.
si umeniuliza lakini
Lakini nasemaje ugali na mayai unaambia nani atulie?
sasa nitakujibu.
Situlie bana, ugali na mayai bana.
Atulia.
Ni vile
Ugali na mayai nitulie nini?
Niko na yeye na kutokea na kitu fulani hapa.
hiyo tulia nimeweka na ile angle fulani ya unajua ile confidence uko nayo ukipika meal, unajua ngome imeiva kupika.
Taicheki.
Unajua mimi naye nimeivanga kupika hii design hadi mtu akikutiza, leo hatukuli nini, kuna ile confidence unamsho nayo bwana.
Tulia.
Wewe hujui ndakuundia nini wewe.
Niko na wewe.
Sasa mimi nadhani ugali na mayai na sukuma ndio naweza kuambia hadi tulia.
Tulia. Hey.
Na nije kiburi ama kamande.
Hey.
Kama
Nashindwa ulionaje?
si nilikuwa napikiwa.
Kama unatulia kwa kama ndiye na mayai.
Si mimi sikuwa napika, walikuwa wanataka jikoni.
Juma bishte wasi wote najua wanaona wanajua kupika vitu za nyama nyama kina Regan, DJ Nish.
Akiniambia tulia najua kuna mbuzi imeiva huko kitchen, kuna kanguruwe nini. Tulia ni kitu.
Nigana na kwa kametulia kama saa ya oven. Kwa kamechangamka.
Amechangamka.
Oja bwana, nilicheki tu kuna mdem fulani manze anapika shark.
Eh?
Umalai mamangu.
The younging ama.
Ah, what the fuck?
Umejam.
Shaka.
Bwana, hii town imagine kuna wasawadishi lakini kuna tena msana anapika shark. Walai, tena na record vida.
Nadhani najua hapo ni huo dem anawekanga hadi ng'ombe kwa jikoni. Huo msichana cheki tuelewane tu.
Aolewe na mimi.
Ah, kuna mtu. Kuna siku nimeona in-laws ati aliliam.
Hiyo ni usu. Hakunanga duka tamu kama yenye iko na landlord.
Usikio siku ndo nilimunfollow.
Hey. Hiyo ni from experience.
Nilimunfollow juu alisema eti I'm cooking for my in-laws.
Sasa mbona
Ikanijamisha.
Bro, bro, bro.
nakujamisha lakini?
Ah, si mimi nakufollow ndio. Siku
Bro, bro.
Sasa John Phone isifikie in-laws.
Mimi ni kushow Monty.
moja anataka unipi.
Sina pikia tu.
Monty wewe uelewi. Monty.
Sasa aje?
Unaona hata mimi nikifollow mdem alafu naanza kupost ma video sijui with my hubby nini na kuunfollow.
Uko aje na in-laws? Na unajua kupika ng'ombe? Na kuunfollow kwenda.
Juu unaona nini naweza ujinga na mwanamume wako bwana. Kwani mimi nakufollow juu ya nini?
Inaniuma daily. Mimi ni mpeti hivyo by the way.
Wewe ushaeka bwana, mimi nakufollow kwa nini?
Kama unataka na kufollow ya nini?
Enda mshikane shikane mkono huko kumanyoko.
Jinga hiyo,
Ulinifollow kwa nini?
Ni juu nilifikiria una huyo husband.
jinga.
Ah, juu nilikuwa napika vizuri.
Jinga.
Then all of a sudden ati cooking for my man, my man gani?
Sina bado napika.
Ai, kwenda ukule na huyo jamaa huko bwana, hakuna.
Hakuna. Hakuna. Usikii mimi kufollow juu postingi Mama Troy. Ungekuwa na mpostingi mara mingi mingi ningekuwa sasa mnanisho nini? Mimi sija no.
Sina na post tu, sasa inanichenchaje?
Ah, wewe unanionyesha kitu.
Unapostia nani?
Unapostia nani msupa wako?
Sina na post tu.
Ai.
Nani hujajibu?
Hakuna, kuna bwana.
Na postia
Enda ucheze huko.
Hakuna, kuna.
Sioni hizo vitu.
Unaonyesha nani uko na mtu? Fuck off.
sasa nisio Dan. Sasa nisionyeshe.
Mimi nikikuona kwanza, by the way, nikikuona nakutakataka alafu nione umepost mtu hata mkono.
Swali yangu ni Dan. Dan, swali yangu ni hii ina change reason ulinifollow.
Unfollow.
Aje? Ulinifollow kwa nini?
Mimi
Kwa sababu
Ulinifollow juu napika vizuri.
sikukufollow kwa Dr. Cupid.
But napika, hata saa hizi bado napika, niko jikoni, msee.
Pika. Nikikufollow hujaipikia your man. Nikikufollow ulikuwa unajipikia. Sasa unapikia your man.
sasa unapikia msee mwingine.
Sini leo tu.
Kwanza hawa watu eti what ukienda TikTok kuna vijana fulani msipake anamrecord anamuuliza what will you have today? Alafu sasa eti huyo chali anasema pilau and sijui nini.
Ng'ombe pia najibu tu pilau kwa video.
Alafu sasa anaenda block.
Wanaume tumekuwa maumbwa.
Ona.
Wanaume tunakuwaga matako sijui kwa sasa hizo nini
Wanaume tumekuwa maumbwa.
Unaona
tunafanya kwa video?
Wanaume pia sisi yenyewe turudi yenyewe, cheki bro.
hizi ona.
Twende to fight.
Turudi zile time zenye wanaume walikuwa ndanga vita.
Twende to fight.
Siku hizo wanaume wamekuwa matako. Mwanaume kwa video ya mama pia ati amekaa anasema pilau nyama choma baby. What the fuck?
Trevor.
Wanaume nimeona video bwana.
Najua kwako vile inakaa.
Mwanaume amekaa na wasichana watatu wana discuss.
Hiyo wasichana watatu hapana. But najua hiyo kitu tunasema na kuget.
Unaona?
But unaona hiyo kitu yenye inakubu. Hiyo kitu inakaa huyu jamaa anafanya nini? Hapo sasa unaona hapo sasa hapo. Hapo ndio moto inawaka.
Moto gani?
Moto ya mapenzi.
Unaona? Nimekwambia nini? Heri hizo siku za wanaume walikuwa enda vita. Sasa huyu jamaa angekuwa ongei, angejifunza kushika bunduki, angekuwa sasa ameenda kwa field.
Si pia time tulikuwa kana bwana.
Unaona sasa?
Unajua kuna wakati mimi nasikia nasikia Madam Sylvia ananiambia, oh, mapenzi ni upofu, nadhani tu ni mashairi, oh, ni kibwagizo cha mwisho, oh, sijui msemaji anasema nini.
Hiyo ndio unaona hiyo na huyu jamaa
Kumbe ni hizi vitu.
Sasa ndakuwa gangster 24/7 jamani.
Juu ukiwa kwa hiyo mapenzi, ukikuwa kwa hiyo puzi, ndo maana unanishutia video za kipuzi unaweka TikTok, mnashikana.
Sasa hiyo ndio maana nauliza hiyo inaingiliana na mimi wapi? Juu kama
Na mimi naingiliana na mimi aje?
sawa ingiliana na wewe juu wewe si bwana wako ni bwana wangu.
Usiniweke. Jieke.
But ulinifollow juu napikaga.
Hakuna bwana wako.
Ah, hukusema hivyo mara ya kwanza Trevor.
Kwani nikifollow nilikwambia?
Ah, Trevor, ulinifollow kwa nini? Ulinifollow juu anapika vizuri. Anapika vitu amazing.
Na sasa anapika na bwanake.
We, ngoja. We nikuulize, ngoja tukue serious.
Aje?
We kidogo.
Una ni point lakini unajua, hata unajua hii kitu anasema tu umekali ndio unapendwa hii.
Unajua huyu jamaa
Umekaliwa ndio unapendwa aje?
umekaliwa, si hatujasema.
Bwana, hiyo tutasema.
Sina nasema inakaga hivyo juu inakaga mbona umse unaulizwa sijui ati nini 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 unakaa hapo hii pila.
Mimi
Hapo ndio mchipuko huko.
sijasema usiulizwe. Lakini usiulizwe kwa kamera.
Si yetu tuna record tu, shida iko wapi?
Una rekodi ya utoto mafi.
Ah, wenyewe pia kondeni.
We cheki. Umesema Odem anapikanga shaka, ako na bwana.
Manze.
Na mwanfollow.
Mimi nilimblock. Sitaki kuona hizo vitu zake za kipuzi.
Hakuna yo unfollow mtu. Mimi sijaona shaka na kwanza shaka najua pikagwi.
Huyu jamaa. Bro, kumbe hujaona Odem.
Udem hakuna tuweze pika.
Odem hakuna anaweza pika hii kiti tukule.
Na utapenda, itakuwa tamu.
Mimi niko serious.
Udem ni mnoma hivyo.
Lakini kampeni yako nimekubali.
Bro, Odem ni mdeadly. Nikipata account yake.
Udem nilikuwa natamani ningempata before uja. Okay.
Nini?
Unaona, unaona, unaona?
Nimejitetea. Lakini but ukweli
Sasa huyu jamaa anajitetea na mimi naongelea. Kuna siku nyingine amechukua tu makende ya ng'ombe amepika.
vizuri, hata huwezi sema ni makende.
Niko serious. Niko serious. Tena anauliza kwa video, have you ever tried a cow's tongue? Anaweka chini.
Done.
Alishika tu shark hivi, papa shark.
Huo mama ako on. Cheki, God bless you.
Wewe ushaipika octopus?
Hapana.
Unajua hata hii ukulwa.
Ujamaa shaivunja mwiko tukipika ugali hawezi jua octopus.
Sasa hiyo information inatusaidiaje saa hizi?
Yangu ya lips ilitoka wapi?
Yako lips, tuko na lips.
Nimelipi.
Ah, hakuna, hakuna. Ah, dana hakuna.
Iko.
Dana yako tuko naongelea lips.
We, nimeona mbona udem alikuwa ananiambia TikTok ni childish. Juu sasa nimeingia TikTok kutafuta huyo dem anapika shark. Na kutana vida msee ati ana jab jab lakini ako na mkono moja.
Hata mimi nilicheki ile, unajua ile challenge ya kukukumbusha tu.
Unamcheki? As in ako na mkono moja, sijui anafanya fanya hizi mangumi anarusha rusha nani. Ndashika huo mkono niende nayo.
Nilicheki mzee mwingine wa kukukumbusha but hakuna mguu mmoja.
Sasa unanikumbusha nini?
So sijui ananikumbusha aje.
Unanikumbusha huna mbili ya unanikumbusha.
But hiyo si mbaya.
Hizo ni ujinga.
Si mbaya.
Weka simu chini.
Kitu mbaya ni kitu
Cheki hiyo TikTok hata mimi nitatoka. Nikwambie kwa nini?
Hii kitu ni utoto kumbe.
Kuna siku nimecheki video fulani, unacheki umeona hii challenge fulani, ngoja.
Niko na story yako.
Kuna hii challenge fulani tumecheki yenyewe. Tunaweka mkono hivi juu ama chini, alafu wasio na dishi wanaenda. Sasa msee alikuwa anacheza na kiwete.
Hiyo mlinipigisha ukapiga pombe yote nakumbuka.
Yeah, hiyo.
Sasa msee anacheza na kiwete. Sasa huyu ni ule kiwete anaenda on fours, mkono zake ziko chini na mguu.
Wewe ni kiwete ama ni tiger?
Ushasema on fours.
Siberian, okay, so fuck, sijui hizi tiger.
Easy tiger.
Sasa kwa hiyo game yao, sasa inabidi huyu jamaa mwenye ako sawa pia ajifanye kiwe.
Aje sasa.
Sasa tukishafanya papa, hey, papa, hey. Sasa huyu anaenda hivyo.
But hizo zako
Anaenda hivyo on fours, tena anarudi. Niko zile za cheki. Tucheze hii game na watu wanaweza kimbia.
na feel hiyo ya games acha tu ya ku have fun hiyo acha tu include tu.
Tusilazimishe kuingia kwa.
But for example kama
Nini?
Sasa mimi okay, ni kwa kiwete ndo tucheze na wewe.
ni cheki kuna msee, so acha nikwambie kwa nini. Si viwete. Maybe macho niongeze ndo tu gane na yeye. Siko baya. Tuko na yeye.
Amekutukana.
Jam.
Nimemsikia.
Jam. But mi sina noma na hiyo. Kuna msee alikuwa anasema ati ashaipanda cab ya msee yako disabled. Ati huyu msee ni deaf. Sasa si ni msee wa cab si ako na hiyo kitu ya in 100 meters turn right.
Turn left.
Hizo mavitu hizo. Sasa huyu dem ana make mistakes, ilikuwa mama ana make mistakes kwa barabara. Najua sifai kufeel hivyo, but kama ningekuwa na msee ako on, si deaf and dumb, juu na try kukuongesha kitu na nipigia ma sign language ati uko na mtu wako unamfanyia hizo vitu alafu yeye ananiambia kitu umesema. Sasa kama tuseme unaniambia ati, tutagonga ile kitu kabla unaniambia kitu tumegonga hiyo kitu. So kwa hiyo situation, as much as yes nataka nikupe chance, usikiwe kwa career kama hizi, una get? As in juu hapa we ni mtu wa cab. Sasa nikitaka kukwambia kitu as in for efficiency ya hii kazi, hii story hai add up. But kama ni hizo fulani za games nini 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 hizo za ku have fun ni sawa. But hizi zingine za as najua yes tunataka tukusupport, but ni rahisi kufanya ku get accident tukiwa na wewe, si ndio?
Kweli.
So kwa hii sitakusupport, kwa hii utanisamea. Kwa hii usini blame.
Lakini na kudigi juu ase hadi kuna ministry yao, kuna representative wao. So nyinyi mko able differently.
Ni
Okay, as you say mko able differently. So nyinyi mko hiyo side, lakini so tukikamia side nyingine tukibonga msijam. So na get hadi nini nadanganya.
Ati.
Na kuna kuanga na representative wa wase disabled. So tukikamia side nyingine ya normal tukisema kitu usifeel, usiseme tena eti unajua ko disabled. Ndio maana nyinyi mko special hadi kuna hiyo mnafaa mpate sijui do gani mnapewanga juu nyinyi mko hiyo side.
Wanapea godo.
Yeah.
Unajua mjaza.
Bwana, hizi vitisho zenu pia
Sasa mimi umenikasirikia kwa nini?
juu sijaza.
Hiyo kitu sipo inanyima watu chance ya kuambia venye wako.
Endelea tu.
Tujue huwezi mwambia ati juu hajaza.
Endelea tu kunitukana na hujazaa. Haya.
Trevor, nikuulize, shuleni kulikuwa na wase fulani wanafanya mkiingia exam room within like first 20 minutes ashamaliza, ati analala. Cheki, ukilala before exam time iishe, I hope unapata kila kitu.
Kama unapata kila kitu hata mimi sina noma.
Hata mimi.
Noma.
Usikie unalala.
Juu ulilala nini na hujapata kila kitu?
Usikie unalala na upati kila kitu.
Ungetumia time kufikiria fikiria.
As in, uko serious. Uko serious. Usikie unalala na hujamaliza. Check, check, I hope.
Ama wale wa ati akona Mwakenya yake, akona kitu yake ya kukopi hapo, anakopi kila kitu. Alafu bado na bwana ulikopia nini?
Juu hadi nilikuita unionyeshe
Well, lakini
Pia kukopi pia unaanguka jamani.
ukakataa.
hiyo kitu ya Mwakenya, hiyo kitu kwanza tule tu booklet tudogo hivi, kakitu kakonde msee ameandika na handwriting ndogo ndogo. Hiyo kitu si ni time mingi sana, si hiyo time usome tu.
Si kila mtu akisoma atashika, but na get hiyo bidii soma.
Lakini unaangalia hizo vitu zinakuanga ndogo na iko na pages mingi, alafu ameandika yote.
Kuna msee, cheki, mimi kuna boy nilisoma naye anaitwa MorGAn BeNDi. Job yake ilikuwa kuandika Mwakenya.
Abendi kusoma.
Bwana.
Umechelewa, umeoga.
Nimeoga.
Umeoga bro.
Lakini bana unaniandikia aje? Nidhani nikiandika juu unajua nikiandika
Pia kuna hiyo part yenye una internalize hiyo information bado time unaandika.
kuna hii venye najua nikisikia hii kitu najua penye iko, siendi kwanza kuangalia sasa penye Dan aliandika ni wapi. Sana kuandikia tu hapa na kujenga. So maana bai ndo mjinga ama ilikuwa alikuwa anauza.
Auzi hajanionyesha tu.
Anasaidiana tu kwa roho safi tu.
So ni ile yenye tumeingia exam, exam ni ya bio, si ndio? So Bendi, tangu nianze kukuona kwa hiyo exam umekuwa ukitoa hii kitabu yako. So si niko zile za Bendi, unajua hizi majibu. Juu umekuwa ukitumia hiyo book yako.
So wewe pia unataka kukopi but hauna confidence ya Bendi.
Okay, kuna hiyo part pia.
Huyo abendi kukopi.
Hiyo ume think deeply. Ume think deeply. Mimi nataka tu number 6. Juu nimekuona na hii Mwakenya number 6.
So ungetaka uliandika Mwakenya yako But unataka nikusaidie yangu.
Z.
Tamaa, si tamaa, ameona mtu na samaki anataka.
Sasa imekushinda unakumbuka tena ningeandika Mwakenya alafu but wewe
But nimekuona na
Ako zile.
uliandika yako.
Mwakenya, so niambie number 6.
Ni bwana hata mchezo.
Lakini ni kwa
Lakini bado mimi nakushinda.
Bwana. Hapa kwanza tukishika kwanza number 1. Mwalimu anajua hii ni ndatinga nani Bendi. Ni mimi najua bwana. Hata mchezo.
Bendi over here. Lakini kwa vitu kweli hiyo kitu tumesema kama msemaji hajai andika Mwakenya. Mimi unajua mimi take time kusoma. Alafu inakuwa umekuja na kitabu ndani ya exam nikoza mimi nilisoma jo, acha hizo.
Ilikuwa inauma lakini nilikuwa naonanga.
Mimi nimesoma ndio ukuja ukopi tu.
But si unaona ukopi sasa wewe kama ulisoma ni sawa.
Na wao walikuwa wapitangi.
Hata
Jumanze mimi
Walikuwa pitangi.
Mungu hawezi kubali.
nilisoma.
Kuna boy fulani kwa Frederick. Amekopi kitu, ako na encyclopedia mzima. Kuna sijui yeye yako na sneak aje. Ako na kitu yake safi.
Ati encyclopedia mzima ulikuwa unataka kwenda nusu
As in, hiyo kitu ni big ku as in uko nayo. As in si ati unajua kama huyu boy huyu jamaa ameandika tu vitu na get.
Bendi.
Huyu msee ako na kitabu ameweka, anajua sijui hii akifunua inatoa wapi, hii inatoa wapi. As in bro, umeinvest sana msee.
Ungesoma.
Alafu hii time yote anapata tu jezi yake tena 05 tu tena.
Ni kama unaona
Bro.
Maguire.
tukifanyanga English na Swahili, si kuna hizo swali za setbook.
Calm down.
Si kuna hizo maswali za setbook. So msee alienda exam na setbook.
Hutapata kitu.
Sasa check wakiuliza dondo, kwa dondo jamaa anatumia setbook tafuta dondo. Check, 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 check. You're doing too much. You're doing too una risk sana bwana.
Una risk kushikwa. Ungesoma tu.
Ungesoma bwana, hata mchezo. Wewe unasumbua. Unasumbua wanafunzi wenzako na si vema, si vema.
Hao ndo hao wana tofauti na wale wasio kula ugali na spoon. Mimi sitawadanganya, mimi hiyo kitu ina huu ni fucking pisses me off. Hiyo kitu ya kula ugali na spoon. No, hiyo kitu ni utoto.
Lakini hiyo shit ni utoto, lakini unadu nini hiyo?
Wewe unajiona nani wa kula ugali na spoon wewe? Unajiona muhindi ni toka hapa kumanina. Hiyo kitu ni unadharau ugali wewe.
Madhara ugali. Wo, cheki, hizi ndo vitu zenyewe mimi nita judge mahali uli grow up.
Unaonanga hizo vitu wanasema sijui red nini nini. Unaona vitu kaa hiyo.
Red flag, hiyo ni red flag.
Hiyo kitu kaa hiyo mimi naweza amka kwa date niende. Tuko kwa date tumetisha food alafu ugali imekuja unaichukulia kijiko.
Tuna four.
Naamka naenda.
Hata mimi naenda mchana.
Vitu kama hizo ni ujinga sana. Wewe unajiona nani?
Mama yako anaitwa Kwanza
Unajiona nani wewe unakula ugali na kijiko wewe?
wewe ni nani?
Si uitishe kitu yote kula kijiko. Kuna vitu mingi unaweza kula kijiko, Monty.
Nataka ugali.
Una feel msafi sana ama una feel nini hiyo mpaka unataka fork tukikula ugali?
Then now bwana.
Huyu jamaa amesema tuko date, sitaki ni kwa.
Okay, sasa ndio ume stupid.
Hata mimi kitu ya kula ugali na fork inakuwa imeniudhi mbaya.
Ah, hiyo kitu nikasirisha. Alafu na matumbo. Uko tuna ugali na matumbo alafu unatumia kijiko.
Ona kwa matumbo hapo.
Wewe unajiona nani wewe?
Kwa matumbo hapo hata mimi.
Wewe hufai kutembea nyuma yangu usiku, unaweza nidunga kisu.
Tumbo Utaniua.
Hiyo kitu kwanza hata imenijamisha, hata imeniboa, naweza enda.
So mbona utakwenda lakini? Mimi niko na wewe hapa.
Usifanye hivyo.
Why you leaving?
Naweza enda.
Bwana Dan, nicheki wasee wanaenda, anaenda event, kuna event fulani tulienda. Kwanza jamaa na fansome letter yangu huyu. Kuna event fulani tuliishia.
Iko wapi?
Ilikuwa play. Kwa hii play tukakaa huko juu, kunaitagwa meza na inama kunaitagwaje?
Hii ni KNT.
KNT. Tumekaa huko juu. Tukiangalia huko chini hivi audience vinakaa, kuna dem fulani amebeba light. Unaona kama venye huko hizi light za kushoot. Yeye kuna light za kushoot but akitembea. But light as in unaona venye sasa uko na simu yako alafu unaweza kitu amazing utry kurecord.
Kitembea.
Sasa akitoa simu yake arecord, anaweka ile, ako na light ingine big. Akona hiyo light, so anaiweka hapa kando hivi.
Najua shit tunadu
So ana record watu wake na hapa hii.
kitu kama hii. So hii ndio simu ya kurecord, but kuna hii light fulani.
Kuna light imesimama hapo juu. Kila light tu, si kitu ya mchezo.
Sio dem peke yake, mpaka wase u record kwa club. Check, okay, unaweza record kwa club, lakini tumelewa, mbona unamulika watu kwa macho?
Umenimulika na kitu fulani kubwa. Bwana, ati sasa ndafurahia nini na hii light imenichoma macho hivi?
Unaniua, sijui wewe mbona
Nini? Utoshei? Bwana, watu walikuwa na lights kubwa kubwa.
chako bwana. Na lakini
Na ati sasa hizo vitu ati kumbe ni hiyo ndio new trend, watu wanabebaga hizo lights ukienda events unabeba hiyo light na kafan.
ako na kafan. Kuna ama demo wa kafan na light. Crazy.
Kafan na light ingine bwa hapo inamulika kumulika.
Umeniweka kitu fulani kwa macho hapo niko zile fuck fuck fuck.
Nashanga nini? Uko na kazi ya huko, uko na kazi jamani.
Hey, content creator.
Kila mtu ni social media manager. Kila mtu ako na kitu yake hapo hivyo anapiga. Hey guys, there's something I do for my YouTube. If you can support me.
Mimi ni mnono.
Wewe ni mnono.
Nimechukua muda.
Nasikia umehema.
Nimechukua muda. Sasa nimerudi.
Ulikuwa na leta yangu wewe kwanza.
Later.
Leta pia nipe. But sasa naongelea leta.
Si ndio hii? Si tulienda show ya Faiz. Tulienda kuwatch Faiz. Sasa apparently ilikuwa hizo siku za Father's Day. So fathers walikuwa wanapatiwa aka kalefta. Mimi sijui mbona nilipewa, I think, you know,
Father figure nini?
you know.
Ni lazima ujilambe lambe.
You know.
Kwani mara ya kwanza?
Jumonti ya kupewa na ndio real father.
Hata mimi niliinua mkono wa mpe, fuck.
Ulina mkono wa mpe?
Aje sasa.
As in, ni kuna father hapa.
Ona bro.
Kuna father. Lakini ukai father.
Sasa leta yetu ilikuwa inasema woza.
Ula kian
This story has taken me on a journey of sitting with fatherhood in a way I never imagined. Usilie lakini Monty. It has taught me the meaning of presence, not just as an artist telling this story, but as a father to mtoto wake huyo wa Faiz. Juu pia ni father, sasa alikuwa anashare na other fathers.
kina sisi sasa.
Kina sisi. A child who continues to shape me in the most beautiful way. My hope is that in some way this story has invited you to pause, reflect, and discover what it means in your own life. Whether you're a father, hii sasa ndo part wewe unaingilia wewe. Whether you're a father, a son, a daughter, or simply someone still figuring out fatherhood.
Mimi sasa nishatajwa. Alafu.
No. Thank you for sharing this room with me.
Niko hapo.
With love, Faiz Francis Ouma. Sisi mafathers tulipewa special message.
But hiyo ni message amazing.
Mina get. Nyika fathers manze support.
We, lakini Dan, si tuoe tu, tuoe tu, achane tuna hii mambo
Kwanza
Kumbe unanitakianga mabaya.
tu.
Hujaniambia kitu negative kama hiyo.
huwa ni negative.
Negative. Ona ujamaa.
Sijaisikia shit negative from your mouth kama hiyo unaniambia leo.
Unakuanga wazimu? Oh.
But tuoe.
Mi hakuna.
Mi kwanza nataka bibi na watoto watatu.
Nilikutana na mama huyu jamaa aniambia wanawake ni sumu, pepo. Na yeye ni mwanamke, nikajua ah.
So ukishasema ulikutana na mama yangu alafu na confirm yeye ni mwanamke, una ni unataka kusema nilikutana na mama ya huyu jamaa.
As in,
Na yeye ni mwanamke. So kuna nini tunafaa kujua kuhusu mama yangu?
not Michelle, Michael, sorry, Michelle, Michael. Okay, she's Michelle.
Huh?
Akaniambia wanawake ni pepo, nikasema acha nikae kae bila pepo. By the time napata pepo yangu nilikuwa nisha na maisha.
Hakuna. Tuoe bwana. Naingianga Facebook na wase nilisoma nao wameoa. Nikoza kwani mimi what's wrong with me man? I need a wife man, you know.
Hadi manze nacheki wase wamemari manze, wase wamemari, wase wako na watoi manze, mna manage aje?
Kwani nimechizi.
Mimi bila sijapiga, sijatoa lock, nyinyi mnalipa school fees. Oh, ma. Cheki, but ni standing with you, praying for you and always with you.
Mimi nimesema tu oe. Sijasema uko na watoto.
Okay, mi naangalia mpaka hiyo part ingine sasa naangalia.
Sasa hujaoa bado unaangalia part gani?
Si kila mtu mi kuna hiyo side ingine na cheki. Hadi kuna beshte yangu fulani tulikuwa tuna hang out manze, bibi yake alimwambia si hang out na mimi tena juu mimi ni mlevi.
Wewe ungekuwa huyo bibi. Unafeel ungeambia huyu jamaa nini?
Lakini manze hata unajua tukichili na kwa vibe. Mbona msipako all of a sudden eti vibe zetu tena zibambi as in
Wewe ni homebreaker. Wanitonga hivyo siku hizi. Iron breaker. Sasa wewe ni homebreaker.
manze msipaka alimkataza tu manze si hang out na mimi. Niko zile za
Wewe hang out na mimi. Achana watu wameoa. But me very soon by the way nataka kujigift kama birthday gift.
correct. Unataka kumari?
Ati?
Nataka mko wedding yako nita dance. Kwanza nataka ni rehearsal ya wedding yako nafanya kwa ya Monty.
Ati sijakuelewa.
Sasa kwa ya Monty ndo hizo move zangu za kufanya kwa yako ndafanya kwa ya Monty. Alafu sasa kwa yako
Basi sita kuinvite basi.
sawa.
Wewe ushakula eli
And out
Sawa.
yako mapema cheki.
train huko.
Sawa.
Monty mimi niko on, mimi yako nakuja kuperform full, hakuna rehearsal. I love you bro.
But sawa basi. But ndatokea mi wedding zenu mniite manze, ni kama manze nimekawia suti. I wanna show up.
Hiyo vibe hatudai.
Gani hiyo ya suti?
Hiyo yako.
Gani hiyo?
Hiyo vibe ndakuleta yako.
Ya kukam kudance kwa wedding zenu?
Zote hata ka udance.
Sawa.
Usikuja hata mimi sija kuinvite. Monty tutafanya wedo.
Sawa. Sintende ya Regan. Regan sintakam yako.
Kumbe utaienda kitu. Oi.
Manze mtu invite manze taka. Mimi ndakam. Mimi ni hawa wa kuleta fridge.
Hii inaweza leta shida lakini imagine kwa wedding yangu. Mimi kwanza kwa hii keja mpe nimesukia sikia umde mpaka akasema I do ka one bedroom yetu hatunaga kitu ka fridge. Alafu tunaoana msana leta fridge kama gift.
Double door.
Eh?
Double door. Takuileta hapo tena wasiwasi kwa ndoa siku ya harusi.
Tunaweza kosana vibaya sana.
Kwanza kama ni mdem naleta hiyo double boy wako feel pressure fuck fuck unajua msana anaweza tuletea double door. Imesumbua.
Hapo itakuwa ngumu. Ama unanibuyia gari.
Hey, yo overdo.
Si ndio? Na mademu kwa na mastika deadly deadly. Ni juu ya nini?
Experience.
Sijui hata.
Experience ya nini Monty?
Kutumia sticker deadly deadly.
Cheki ujamaa siku unaona time mimi nabonga history ya nini? Hii ya kumari. Nimenotice umenyamaza.
Nimetulia.
Juu labda angoli yako.
Hiyo ni observation amazing by the way.
Juu labda angoli yako ni different nini kitu kama hiyo. But huyu jamaa sikwambie. Huyu jamaa kuna siku tumechill na yeye. Anaongea na one of our loved ones. Female. Mwambie, ni aje? Kwanza kwa majuu. Ni aje? Na niko mbaya. Unaweza nitoa lock? Kamwambiaje no pre?
Sure.
Naweza kutoa?
Luck.
Hebu guess lock ni donga ngapi hivi? Wewe ukiangalia tu lock inaweza kuwa how much hivi? Nimekutoa lock.
I pity thou.
Haipiti thao. 40%, si ndio?
40% kitu inapiga tumbo inapiga kichwa next.
Unatoa kafuli yako safi. Huyu jamaa alitumia 20,000 Kenya shilling.
Atoe.
Hiyo ni low kama nyumba. Si wametoa nyumba? Hatuna roof. Hatuna nyumba hapa by the way.
Umenihamisha wewe.
Hapa kwanza hata hatuna nyumba, umenitoa hapa. Hii ni rent ya mtu by the way, hii 20,000. So mi nakuwaga zile za enyewe ukiamua kukua, umedecide kukua my partner manze, represent bwana. Hata nikikuitisha lock unatoa lock, unatoa nyumba.
Uko unawakilisha.
Usikuwe eti tena nakuaminia alafu wewe ucheze. Ati nataka kukuona unaniambia eti nitumie ya cab. Kwani hutaki kuniona jamani?
Hao ni kina nani unaona bro?
Wewe hutaki kuniona jamani? Jamani. Ati niekee za nail. So wewe hutaki kukaa poa, lazima mimi nifanye ukae poa.
Stop talking to broke bitches, bro.
Sometimes I look at me,
Change your ways.
change my ways. I have to change my ways.
Change your ways as the chairman. I here for.
Pronounce you.
Declare a state of emergency. Change your ways. Achana hizo ujinga. Ama wasemaje my boy? Mchelsea.
Mchelo.
Monty Mchelsea. Lakini unakaanga tu hiyo team.
Sasa aje sasa.
Huwezi kuwa tuna support team nyingine.
Uko na feeling mimi wa timu nyingine.
Chelsea.
Au una timu gani ingine?
And then niko perfect.
Unakaa timu gani nyingine?
Asitaki kwa ingine.
Wewe ukijiangalia una feel unaweza kawa timu gani?
Kuna kukoma fulani ya wase wa Chelsea, huwezi toroka.
Wa
Chelsea utakaa tu Chelsea.
Mse wa Chelsea utajua tu.
Sasa hiyo nitakuntusi. Mimi mtu niko na mzazi saa hizi. Bwana.
Uko na mzazi saizi?
Kwani kuna tamko naye?
Bwana. Chelsea unajua tuko na wazazi wa Chelsea.
Unasema nini Monty? Oh, kochari.
Bwana.
Okay.
Nyie mwelewa Chelsea.
Sinakwambia Mchelsea ni Mchelsea.
Mnaongeongea tu. Bwana. Ongea vitu za maana. Nicheki base fulani event mtu amepewa matisha tatie. Pea hawa Y line, pea hawa Y line. Aka merchandise akachukua kama tatu akafinya hapa nyuma hapa.
Merchandise. Niko sure ni hizo gig fulani za kama marathon wameandika this specific date.
Iko na
Ati sijui 8th November 2024 ama 2025.
Dante's Marathon, let's go.
Let's go. Mpaka iko na date.
Kitu fulani hapo. Na hii hapo imekwama hapo.
So umeficha.
Ameficha hapo. Nashangaa as in ukipigwa hizi kazi za
So 2026 utavaa hiyo jezi ulificha ya 2023.
ukipigwa hii kazi ya ati kwa event unafaa kupeana vitu, peana hizo vitu, acha mambo. Acha kwanza hii ndio shida ya mtu.
Peana lakini.
Imagine hiyo power kidogo umepata kupeana vitu umefanya hivyo. Hii kidogo tu. Pata mtu amekwama na t-shirt nyingine hapo ya Safaricom 206. Hii ulitoa wapi na ni mbichi?
Nashangaa. Hii ni gani? Hii ni gani mpya?
Alafu ni mpya. Mbona ni ya 2010 na ni mpya?
Umekwama nayo. Bro, nini?
Kwani ulikuwa umeiweka wapi?
Penye umetuma hiyo kitu tumeambiwa kufanya, fanya. Hata umaskini ndogo ndogo hizi. Tena kuna jamaa fulani tushai spoiliwa naye, tumeambiwa ati mko naona mko hapa mko on. Chukueni kitu kidogo muingie hapa hivi dish. Huyo boy wangu huyo aka Twitter meeting kanda akatuambia excuse kidogo. Ameweka ngapi? Kaambiwa. Aya, niweke percentage yangu kando.
Hizo ni hiyo shit inakuwaga ugonjwa lakini yenye hauwezi enjoy the moment.
Sasa
As in wewe unafikirianga tu kusave, unafikiria tu kesho, unafikiria tu cheki tuishi tu saa hii bwana.
ka hapa. Sijui unafikiria nini? Hizi t-shirt utauza mahali.
Hakuna mahali unapeleka hii shit. Pia watu wavae.
Bwana.
Leta hiyo pesa tukule saa hii. Check hizo shit zinakuwaga utoto lakini. So msee ametoa form ya 3K anasema ni hiyo kitu fulani ati tumepewa pesa ya lunch kama team. Alafu kochari anasema ni ya ball.
Kochari anasema ati ni ya ball.
Ni ya ball aje?
Ona kochari.
Tafuta tu ya ball tutafute. Hii hata bwana, hebu acha tukule.
Ati tumecheza fiti.
Kochari yeye ndio ya ball aje bana.
Fan moja hivi mwenye ako on ameona vile tunacheza akisema team play yetu ni fiti, akatoka do, manze mkule lunch, mmenifurahisha.
Sha.
Alafu kochari unakusema ati hiyo do tumeweka tabai nayo bibs.
Wewe.
Hii team inaenda mahali lakini.
Ati hiyo ni do ya cons.
Na hiyo ndio akili ya kochari. Si ni hizo vitu zenu?
Kochari utaniambia tu penye, utaniambia tu do imeenda.
Aha. It is rigged.
Ati rigged.
Utaniambia tu penye do imeenda kochari.
Hakuna. Zote hiyo ni upuzi mmoja maridadi, upuzi kabisa.
Hakuna do ya cons hapo.
Nataka tu sacrifice pamoja.
Hakuna.
Manze tushaendanga
Tununue.
Tukule tu.
place fulani nikiwanga kijana mdogo niko pale.
Kanisani. Tuliendanga kwa shule fulani ya Wahindi mahali hapo. Hiyo shule sijui inaitwa aje. Nimesahau jina. Tuka dance Indian dance fulani hapo. Tukapiga show, tukapiga show, lakini unajua sasa huko hawajui sisi ni dancers wa kanisa. Wanatutreat kama professional.
Dancer.
This is pa.
Si hao wanafaa kuli. Aiso alitoa kado, performance fiti, wakatoa pesa. Tulisikia tu ati hii pesa wacha itaenda kwa church ilipie chakula nini nini. Tulitoka tu hiyo do yetu manze, sisi madansa tumeweka jasho kwa
Sasa imepata kazi sasa.
Pesa yenye hatukuwa nayo sasa saa hii iko na plan aje.
hiyo stage manze. Msa alikuwa in charge alia tu hiyo do acha ingie kwa manini nini nini nini. Alafu kesho yake jioni anatubaia pizza kutudanganya.
But ni kama hiyo ndo system tu kila mahali, si ndio? Hiyo ndo system. Juu kama hawa wase kunasema wa kusukumia gari. Kuna kuwaga na ule wao mmoja, ule mahali alikuwa anasukuma ki, hey, ai! Driver bana sukuma hiyo kitu hiyo. Ame galvanize watu hapo, twende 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 bana. Huko panda nini nini nini. Wewe sasa ndo anapeagwa sasa hiyo thao sasa. Ambiwa haya, thao yako ndio hii.
Alafu sasa
Au sasa anachukua hii thao sasa anatan sasa anaangalia haya niko na kina nani hapa sasa.
nahesabu kwanza watu wanne, 1 2 3 4, shika 200.
Wewe kwanza enda home.
1 2 3 4, 200.
Wewe enda home wewe.
Lakini hiyo pesa ya kupewa, alafu sasa ni wewe umepewa Trevor.
Hiyo
Cheki, kama tuambie tu umepewa ngapi. Usikama hapa ati
but unajua Trevor ako na power ya kufanya either way. Juu unajua yeye hapa yeye ndio.
niko mimi cheki najua
Juu mngekuwa na power same, mungeitwa meeting.
sasa ni kushow yangu side yangu. Side yangu ni hii, najua kuna hiyo power yenye iko side yake, yeye anaweza decide. But mimi naongelea tu kama mimi tu, yani mimi tuseme mimi na vitu zangu nasema ukiweza patiwa 5K uambiwe ukamu tupatie kila mtu tao tao, kama tupatie tao tao.
Nisipee punch, hebu gawaneni hii, gawaneni hii.
Usiende tena ati nimeongea na yeye mpaka unajua alikuwa amekataa. Akasema
Alikuwa ndio alitoa hii 2,000.
ati tumesumbuana.
But kitu get done ni kila msee ukuwa hivyo kwa hiyo position. Kila msee ako kwa hiyo position ya power. So ni we mwenye maybe uko kwa hii receiving end, unotice huyu msee ako tu hivi juu ya hivi na hivi. So either kama uta get more out of him juu ya hii deal, ama tutakuwa tunapiga deals na wewe bro, ona. Kwa hiyo ugali yako hiyo umekatiwa hivyo.
Ina sound kama gava ya Ruto.
Nikatie yangu.
Hiyo yenye Gachagua alikuwa analia, oh sijui hii ni ya investors, kila mtu ako na shares.
Ama ina sound kama real life. Hivyo ndio maisha tu iko. Juu huyo boy fulani alikusukumia gari uko pango, I have kudo na hizo vitu zingine zote, si ndio? But wewe utamjenga hiyo do hivi, yeye ndo ataamua. Kuna mara toka hapo bila shit. Hivyo venye wamejaa hivyo, kuna mtu ataambia, bwana, toka hapa.
Hiyo shit inanipea vibes za nepotism. Na get hiyo puzi fulani yenye unataka kufavor wase fulani juu ni wenu nini shit ka hiyo, juu eti wewe uko selfish to some level. Na get ndio kitu fulani ya family business, eti tunataka kuanzisha family business mimi na wewe, nimeenda mbio, nimeenda mbio, nimeenda mbio, nimeenda mbio.
Calm down, calm down, calm down, calm down. Slow battery.
Ati mnataka kuanzisha family business, wewe unajua tu vizuri Troy ajui hesabu, but wewe unataka kumweka hapo ati akue yeye ndio accountant, na unajua tu vizuri huyu jamaa ajui hesabu, lakini eti juu mnafikiria about kugroisha hii business yenu as a family, so una feel Troy anafaa kuwa accountant kwa hii biz.
Okay, hiyo example yako ni strong, but na kuget, but
Unapata? Juu mimi nishaonaga msee fulani eti hii wanataka kupush hiyo family legacy, ati sasa eti kuna hiyo shit fulani eti venye Wahindi hudu, venye tumesoma kwa vitabu huko, ati if you want to make it, oh, you have to bring your family to the business, nini nini, hizo vitu zenu tu zenye mmefanya fanya huko mkaandika vitabu zenu, sasa mnatuletea. Lakini ukiangalia vizuri huyu jamaa ndo anafanya hii biashara yetu inaanguka, lakini daily juu tuna feel eti tuna support what is our own, what is
okay.
As in
Kitu yako ni
ours.
yes, ni sawa. Biz kama ni yenyu ni sawa, unaweza leta wewe mwenye ni your own, lakini usilete tu wazimu.
gray area hiyo, lakini
Si kila mtu
Usilete tu wazimu ati juu ni kazini yako na ni wazimu.
ati Trevor and Sons. Sons ni matako wote.
Usiweke tu wazimu ati juu ni yenyu.
Ati Dante and Brothers matako hakuna. Ati nilikuaminia ati jamaa umempatia pikipiki per day anafaa kuletea 300. Nilisikia story fulani ati jamaa amepewa bike 3 days na kupigia simu ushiki.
hii ni historia ya family ama?
3 days nimekucall ushiki, unafaa kumeniekea so tatu yangu. Alafu day 4 ndo unaniambia eti pikipiki iliibiwa. Unajua mali hiyo pikipiki iko, endea.
Na utanipea pikipiki yangu.
Utanipea pikipiki. Ati juu nilitaka ati familia yetu
But as much as nakuget, mbona you Mbona huko hard ku happen na sisi side yetu? Juu tuseme hiyo kitu tunasema ati nimewekea sijui nani. Juu tuseme hizo mabase mingi za umecheki za Wahindi. Wanapendaga hizi area zenye haziko hizi Manax, ma Kisumu, manini, hizo ma area fulani. Kama vile ulikuwa na nyuki ukapata huko kuna Walami wamedevelop vitu zao wako on. Same hivyo unapataga vitu mingi deadly ni mlami na vitu zake nini nini, but ukiangalia really in system, ukiingia kwa system unapata amechukua brother yake Regan pale, brother yake si kazini yake sijui wapi huo Dante pale, nani aliendaga majuu akarudi akafanya nini nini, Trevor ndo ule pale, nani pale, ataika tu watu wao tu, but ita work tu. As in mbona side yetu ita work na mpaka tutaiona hivi venye tunaiona saizi vile unasema venye iko negative. Juu mimi si feel kama ni kitu negative really kukuwa na hiyo business family ama whatever, hiyo kukuwa na hiyo kitu yenye ni yetu tutai build. As in ni rahisi kubuild hivyo, ni rahisi kubuild hivyo juu ndio maana wanakufosigi kwa biz za watu wengine ukuwe family, juu hawezi get hiyo form, hiyo kitu ya family, but angekuwa kuweza kuiget angekuwa na mtu wake pale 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 na ita work.
Lakini usiweke wazimu.
Inaweza work. Hiyo shit city iwezi work. City niko side yenye hiyo shit iwezi work.
Mi hata sasa nikiwa nayo kitu, hata nitaka kuweka cousin wangu kuja busy yangu, tuseme kama niko nayo. Kuna wenye najua ndaita. Kuna wengine naye wewe naye. Wacha tu.
Nadanganya tu.
Wewe niandange hiyo saba ya quarter. Wewe
Hata mimi nishapona najua wewe tusaidiani.
hata mimi nimenaa wewe unipigiange tu daily nikuweke hiyo saba ya quarter, but wewe
Eri niitikie hiyo so saba, but wewe zizi.
Niuzie vision.
Hakuna kitu tuna reason na wewe. Mimi nishaonanga ukifikiria usaidii.
Sasa nakwaje wako kwa tuzo saba?
Hivyo
Kuna wenye ni lazima ni hivyo tu, una accept. Si kila mtu ako na hiyo akili. Kuna tu wewe mwenye
uta build hiyo legacy na kila mtu. Alafu pia wewe umeinteract na wasee, ushajua kuna wasee wajinga. Imaanishi kwa familia yako hakuna wasee wajinga.
hiyo amekwambia kuangalia. Hiyo mimi ingekuwa mimi
Nimekufeel.
So
Kuna mse ulicheki kwetu una feel ni wewe unajua kila mtu kwetu saizi, hebu niambie.
ninge feel. Hiyo ingekuwa mimi ameniambia ningefikiria. Hiyo amekudunga.
Ni mgani?
Kama
najaribu tu ku reason.
unacheki hiyo kama ni sword ni hapa.
Hivi usichochwe, shida ni mafans.
Umeni heart, umeni
Lakini umemuingia.
Azizi, najaribu tu kusema juu.
Umesema kwa hakuna mtu kila mtu mjinga. Umesema, ulisema nini?
hii ni yake, acha ni show.
Hii pia unataka huyo ndo anajua huo msee, anajua msee, anajua msee.
Hii ni yako hii.
Huyu jamaa anajua msee.
Yako ni gani? Bana.
Huyu jamaa anajua msee.
Bwana, kwetu manze ni mimi sija graduate tu manze.
So graduate.
Si unacheki? Ndio maana hawezi muingiza kwa family business. Juu kila mtu amegraduate.
Nilicheki manze tena kazini yangu mwingine amegraduate juzi tu.
Alafu una feel sim smart kama wewe, si ndio? Wewe uko juu yake.
Hapa? Na kuanga sharp ka umbwa.
Si unaona? Sasa kwa familia wako zile za huyu jamaa haja graduate, so hawezi ingizwa kwa hiyo bracket. Na get.
Okay.
But ako sharp.
But hapa tukuweki.
Unapata ngoli yangu lakini, si ndio?
Manze wasio na graduate.
Nakudigi.
Sister yangu nani nani, mimi niko tu hapa tu ni drop out.
Si useme sister yako mdogo. Unajua usiposema na hizo details, mdogo, si ndio?
Mimi niko sister mmoja.
Sister yake mdogo amegraduate.
So mkubwa
Angekuwa mkubwa tunaitikia, mkubwa, brother mkubwa si ndio hapa?
Mkubwa sana wewe na.
Zetech bado iko na papers zake.
ama niko na shida.
Hebu tuambie.
Si ndio?
Ah, uko sawa, uko sawa.
Lakini nisikianga kitabu si ya kila mtu, ama mimi ni ase.
Street smart. Nasikia wanajitaga hivyo.
Hiyo ni upuuzi, hiyo ni ujinga.
Usikuwe mjinga tu alafu unalia street.
Yes, ni ushajua machuo za kubuy jeans, unaanza kujiita street smart.
Naingia mama wantu hapa tao. Wanakuwa wamepiga luku.
River Road.
1 2 tao.
Ah, wanajua, wanajuanga.
Chini tiwa yake safi.
Oh, mi naitwa Monty na najua mashimo.
Hey.
Unajua street smart?
Kumbe unajuanga base ya unajuanga mahali pa kuingia huko Gikomba kutoa trouser.
Niko mashughuli. Unataka nini? Unataka nini tao?
Street smart ndio hiyo ujinga yenyewe unapata. Oni msa anaweza pata Air Force na 1500. Ati hiyo sasa ndio street smart.
Na ni mbit, utaiona?
Hapana.
Wewe ukishika
Mbichi kweli.
Ndaionaje?
niambie.
Ndio hao wanaingiaga kwako wanakuuliza, wewe alafu nikuulize, hizi vitu ulishika ngapi?
Ukishika niambie.
Unamwambia hizi vitu ni za 150K.
150 gani?
Uligongwa.
Ungeniambia nikuitishie China.
Awase ni ngumu kupiga nao story juu unaweza mpiga story tuseme useme ati kwangu siku hizi kuna baridi nasikia ni buy carpet.
Uligongwa.
Unataka carpet ya? Unataka carpet na kaje?
Nataka tu kapet ya 10K.
Ya 10K. Unataka kala gani?
Nataka grey.
Mimi niko na boy wangu, so unafanya hivi huku.
Hiyo budget yako umesema ni 10K, si ndio? Sukumie 5. Sasa hii nikushow.
Kuna carpet kweli?
Sukumie cap bwana. Mimi ni boy wako bwana. Nishakuibia.
Utanibia leo?
Nishakuibia lakini asije kuibia.
Unanibia leo? Unanibia leo?
Wewe sukumie 5 uone.
Hakuna, unanibia leo.
Nisukumie 5. Nisukumie 5.
Unanibia leo baba.
Niko na jamaa wangu. Niko na boy wangu atakutreat.
Nimeget hiyo kitu ya kukaa hivi. Unaona vile nimekaa hivi, nimekaa mguu juu ingine. Na feel tu nafaa kuongea wisdom. Yaani unajua mbona nimenyamaza? Sina bado, sijapata content.
But posta uko naye.
Poster imeshafika, so la feel nikifungua mdomo nafaa ku hizo ni ujinga, hizo ni ujinga.
Ni kama hii kitu fulani waseuka hivi. Ushacheki ya rasta hii.
Kuna
Hiyo
Achana wa rasta.
mtu mimi najua alikuwa anakaanga hivi na akifungua mdomo ni matako tu.
Cheki. Achana wa rasta.
Hizi ni ujinga.
Sijui una feel nini lakini ukinisho you know mi rasta youth.
Hakuna wajiona nani?
Don't kill me vibe.
Hao ndio wase huanza meeting na so. Ukishaanza na so
I was thinking.
Una kitu ya kusema?
hakuna kitu nataka kuniambia maana.
Una kwanza hiyo so. Uko solo.
Monty twende. Monty twende. Mimi nasaidia akili yako sasa hii ipumzike. Twende. I'm done with this nigga.
Lakini hapo mnipige ujinga hapo.
Hizo.
Ndakuvumilia but ni sawa.
Nilisikia dem mwingine akilia
Ulisikia dem mwingine akilia ama kuna dem unajua alilia? Mi nimechoka kudanganya. Mimi nimechoka kudanganya kwa hii pod.
ati ako na beshte yake. Beshte yake akioga ushangi miguu. Unajua mnajiuliza mbona aoshi mguu.
Mbona anaoganga na kiatu?
Pia udem alikuwa anajiuliza, mbona beshte yangu ogangi mguu akioga? So akamuuliza, hey, Njesh ni aje?
Mbona ugagi mguu ukioga?
Mbona ogangi mguu kisha? Akamwambia number 1, na feeling mguu ziko mbali kuosha, so kuinama mtu anachoka.
Ni so dem ni mnono.
Ni mnono.
Cheki, shika 5. Juu hadi mimi time nilipewa hii story niliona ode au unataka juu mkono wako ni big ama nini shit.
Mi pia unanipea 5 same tu ule. 10 angalau. Mi ni hivyo tuna feel tu nafaa kuwa na 10.
Okay. Inai.
Mpe juu ya.
Si 10.
Sasa hadi mimi nikafikiria ndio kama unainama unachoka inamaanisha wewe ni mnono, si ndio?
Na kwani
Sikia reason number 2 tuone kama tuta confirm kama udem ni mnono. Juu nyinyi pia mmeanalyze hiyo story mna feel kama mimi. Juu mimi nilikuwa na feel hivyo. Number 2 akalia, mbona nioshe mguu na nitaenda kutembea bado?
Udem hana do.
oh, so asipanguze matako juu atapupu tena.
Shit kaa hiyo. Okay, si eti juu ni matako but
Sio ndio tunajaribu kusema. Juu anasema ati aoshi mguu juu atatembea tena.
Ati vumbi bado tu ndo.
Lakini akipupu anajipanguza.
Eti.
Si aache juu pia atapupu tena.
Si utakunia tena so ni shit kaa hiyo.
Ama Odem ni mnono number 1.
So udem ni mnono. Number 2 anaishi Juja.
Hakuna,
Nini Juja? Ama
mimi na feel ni mnono tu. Alafu ni ile mnono massive. Unajua mnono massive?
najua mnono massive ni ile yenye hata Regan venye ni mnono bado akiona msee mnono anashtuka.
Anasema fuck.
Fuck, usi ni mnono.
Umeona ule jamaa hii? Ukitaka kujua wewe ni mnono massive ya fuck, ni mse mnono akishtuka kukucheki.
As in,
Jua nawe ni mnono.
Akuza fuck.
najua mimi ni mbigi but we ni biggest.
Unajua wewe sasa ukiosha mguu unachoka. Si alisema akiosha mguu anachoka?
Yeah.
Ziko mbali.
This
We, mguu ziko mbali. Unajua? Ati alilia mguu ziko
asema akiosha mguu anachoka. As in hiyo kuinama kuosha, fuck.
But kuna jamaa fulani anaonyesha picha zake za kitambo, alikuwa mnono. Mnono tu serious, akanambia alikuwa anachoka tu kutembea tu. Kufika tu penye gari iko bana, anafika hivi bro.
Unaona
Acha nikae chini.
ule kwemu wetu tuliita hapa kwa hii podcast ule mzee. Kuna time alikuwa mnono. Mimi nishaona picha zake akiwa mnono. Alikuwa na nyama fulani hapa. Sijui kwa chiki mzee mnono mpaka hapa kwa shingo. Kuna nyama zimelalia, kuna layer fulani ziko hapa.
Ako na ka.
Anasema eti hiyo base ilikuwa imeshikana hadi akipitisha kidole hivi anuse anasikia mimi ni mnono.
Ajasho. Nikaa rasa.
Umejitia kidole nini? Na hiyo ni shingo.
So dem ni mnono. Kama ukiosha mguu unachoka. Na si aoshe kama amekaa.
Hiyo sasa ndo umemuua.
Nimemuua hadi hivi.
Hiyo umemaliza.
Kama ameketi si aoshe juu kama akisimama akiosha anachoka. Si amalize kuoga alafu aketi oshe mguu.
But ndo
But una imagine leo niko na serious mpaka ukiosha mguu unachoka.
as in design una film zako ziko mbali. Unajua vile ni crazy.
Alafu tena inamaanisha ni kubwa.
Ni hiyo shit fulani yenye nasikianga watu wanaona onangi vitu zao za kususu juu hiyo tumbo sijui imedu nini shit kaa hizo. Ati the more unaona, the more kitu yako ya kususu inarudi ndani.
Inakuwa ni kitu different, ni kisogo yako hiyo.
Cheki. Mzee.
Hamtaki examples.
Tag.
Twendeni bwana. Nasikia kulewa.
Nakuelewa.
Monty twende.
Acha kunishika.
Naweza kushikashika lakini ina brotherly way, course.
Hebu tuone mnaweza shikana for how long?
Brotherly way, hebu weka 1 minute tuone.
Niweke timer. 3 2 1 minute, unataka kushika huyu jamaa 1 minute.
Nataka
Na alikuwa amecrack lips zinatoa damu.
Cheki kuta.
Si wewe ndio ulisema? Tena nimefanya ile kitu tumeongelea lips tena nikalamba. Hiyo kitu ni kama
So unataka mimi ndio nibaki zangu? But usilete hizo idea zenye watu waparara lips na zako pia zimeparara, sawa? Usipige hizo story.
sawa.
Ni kama hizo zenye meno yako imeoza alafu unataka kupigia watu story ya meno zimeoza.
Elon mwana jamaa moza meno nikamhurumia.
But maybe zangu zijauza kaza zako.
Ama uko na mapengo unataka kuambia watu kuhusu meno. As in unaambia watu nini hizo?
But
Meno zako zijajipanga unataka kutuambia kuhusu braces. Cheki, shut the fuck up.
kama mse naongelea yake ni wasi kushinda yangu, ni allow tu. Mi niko in a better place.
Na siku hizi kwani braces ni cheap?
Braces ni cheap.
Niliona mpaka nao Masai na nyuki na braces.
Mimi time niliona nayo kiateka nikajua hizi ni vitu za kila mtu.
Bado tu Monty. Alafu
Lakini nashukingi utaweka.
Bana, mi dental yangu, kwa nini?
ati nini?
Na feeling tu kuna time itafika uweke.
Dental yangu inakuwaga on.
Hebu tuone.
Uko on, uko on. Monty ako on. Fuck it. Hebu
Taki. Po.